Zangu katika msikiti wa Makonde, jina ambalo lisilojulikana sana ni Masjidul Aqsa, ambayo limeandikwa upande wa pili opposite au mkabala na jengo la au barabara ya Msimbazi, imeandikwa Masjidul Aqsa, lakini maarufu sana ni msikiti Makonde. Kabla ya kuanza darasa letu la tafsiri ya Qur'ani, ni wakumbushe mambo machache. Jambo la kwanza, tutakapokuwa tunakaribia kufutari, kabla ya dakika 1, 2, 3 hapajaadhiniwa, na kuombeni popote pale tutakapokuwa, tutakapofikiwa na matangazo ya Mahasin TV na TV Iman, unapokuwa umefunga funga ya Ramadhan au funga ya Jumatatu ya Alhamis ama ayyamul bidh, masiku meupe yale, basi ni sunna unyanyue mikono yako uombe dua kabla ya kufutari kwa dakika 1, 2, 3. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua yao Mungu haikatai. Katika hao wasaimu inda fitrihi, mtu aliyefunga wakati wa kufutari kwake. Kwa hiyo kabla hujanywa maji, kipindi kile ndio tunaangalia angalia saa hivi, unamwangalia muadhin, unaangalia angalia muadhin, unamwangalia je, mwamba ataadhini sasa hivi ama adhini? Unamwangalia mwamba ataadhini aadhini, basi wakati ule nyanyua mikono. Haya nayaeleza, ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omba dua kipindi kile. Mwenyezi Mungu anatoa ofa kwa mtu aliyefunga, dua inakuwa ipo free. Tuombe sana, tuombe ndugu zangu, kabla ya kunywa chochote, ima ni juisi, maji, chochote. Na msianze na sigara nyinyi wavuta fegi. Wavuta fegi, acheni kupiga fegi. Fegi ni haramu, sigara ni haramu, ni sumu. Na wenyewe wameshakuandikieni warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Waulizeni madaktari watakusaidieni. Mnajiua, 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 mnazeeka mapema, wapiga fegi. Fegi, fegi, mnasababisha kansa kwa wake zenu. Wapiga fegi mnatuumiza na sisi. Sababu mimi nikivuta moshi wa sigara, maana yake ni sawasawa nimevuta karibuni sigara 5 au 10 kuvuta moshi wa sigara. Kwa hiyo ni hatari. Lakini ndugu zangu, nakukatazeni msivute sigara, ni haramu. Sigara inaua watoto wa Kiislamu. Acheni kula mirungi, Kenya wanaita mogoka. Acheni kula mirungi, mirungi ni sumu. Mirungi inaua figo, inaua ini, mirungi inaua utambuzi, mirungi inaua USB, mirungi inaua power bank. Mnanielewa jamani? Acheni kula mirungi ngati. Unapandwa na handas. Handas ni neno la Kiarabu, maana yake ulevi. Acheni jamani, acheni, mnajiharibia. Kwa hiyo tuombe dua, tumuombe Mwenyezi Mungu shida zetu zote tuombe. Kwa hiyo mwezi mzima unamuomba Mwenyezi Mungu, naamini 100% Mwenyezi Mungu atakujibu, ima ni ndani ya Ramadhani ama kabla ya Ramadhani kuisha ama baada ya Ramadhani. Ama Mwenyezi Mungu anatujua sisi wengine, tukijibiwa dua hapo hapo ambia umeona mi hatari, yani nikiomba hapo hapo. Sababu ni wengine tukiomba dua Mungu anatukazia kwanza, kwa sababu anatujua, sawa, anatujua namna tulivyo. Sawa sawa na mtu ambaye kaalikwa kwenye futari, akitoka kwenye futari hajawahi kuila, basi akitoka kwa anapitisha vidole kwenye vijiwe, mwanangu hebu nusa hiyo, umeona hiyo futari, hebu hatari futari ya leo, kaalikwa tu. Sasa je, huyu kama akija itakuwaje? Kwa hiyo haya nitaka kuwakumbusha, tuombe dua sana ndugu zangu, tuombe dua. Jua ni kali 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 sana sana. Mimi sio daktari, lakini nina marafiki wengi madaktari. Kunyweni maji, kunyweni maji, kunyweni maji. Na Qur'ani yenyewe ishasema Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, 70% mwili wa mwanadamu ni maji, au sio dokta? Sio dokta? Sawa, 70% mwili wa mwanadamu ni maji. Kunyweni maji, sio mpaka unafika unaulizwa eti wewe kwa siku unakunywa mara ngapi? Kunywa maji, piga maji sana, na kabla ya adhana ya mwisho piga maji, lau kama yatakutesa sana kwa haja ndogo, lakini na uhakika na uchafu, baadhi ya sumu itakuwa inatoka mwilini. Tunywe maji sana sana, matunda, tule matunda sana, sio kwamba mpaka unafika eti mara ya mwisho kula chungwa ni lini? Ah, mi dokta, mi huwa sili machungwa mi kabisa, hatari. Wa anzalna, Mwenyezi Mungu katika sura Abasa, ambatna fiha habba wa inaban wa qabdha wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqan ghulban wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum, matunda ni faida kwenu na wanyama wenu. Hapo nilitaka kuwakumbusha. Tunakwenda katika Suratul Mulk. Ndugu zangu, kwa wale ambao tuliokutana mwezi wa Shaabani, mwezi huu uliopita katika msikiti huu wa Makonde, mwezi mzima ilikuwa ni darsa msikiti wa Makonde huu. Mashallah, Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya uongozi wa msikiti wa Makonde. Yani wanakuwekeni utaratibu wa kumjua Mungu na mtume, ni nyinyi wenyewe. Sasa hii inaitwa Suratul Mulk. Suratul Mulk. Suratul Mulk ni sura ya 67 katika sura 114 zilizomo katika Qur'an. Hii sura Makkiya, imeteremkia Makka. Imam Qurtubi rahimahullah akasema wa ayatuha, idadi ya aya zake sura hii 30 aya, ina aya 30. Nazalat ba'da Turi, imeteremka baada ya kuteremka suratu Turi. Suratu Tur ni sura ya 52. Wa Tur, na suratu Tur baada Sajda, imeteremka baada ya kuteremka suratu Sajda ambayo ni sura ya 32. Ndugu zangu, hii sura ina aina ya pekee katika yale tutakayoeleza hapa. Imamu Razi rahimahullah katika tafsiri yake Mafatihul Ghaib au At-Tafsirul Kabir akasema Suratul Mulk hii inaitwa Suratul Mulk watusamma al-Munjiya. Sikilizeni Waislamu kupitia TV Imaan na Mahasin TV, watusamma al-Munjia, hii sura inaitwa sura yenye kumwokoa msomaji. Kuanzia leo tuianze. Liannaha, kwa sababu hii sura tunji qari'aha, inamuokoa msomaji wake min adhabil qabri, kutokana na adhabu ya kaburi. Hii Suratul Mulk, kama una kawaida ya kuisoma soma, unapoisoma soma, ikifikia siku ya kufa kwako, tangu unaoshwa, inashonwa sanda, unavishwa sanda, unaswaliwa, unazikwa, ukishawekwa kaburini tu, Suratul Mulku inasimama kukutetea na itawaambia wale malaika wa adhabu ya kaburi, huyu mwacheni, alikuwa akinisoma mimi. Hii inaitwa Suratul Mulk. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anaeleza Imam Al-Fakhr Razi anasema kana yusamiha al-Mujadila. Ibn Abbas anasema yeye alikuwa akiita hii sura Mujadila, sura tetezi, liannaha tujadilu an qari'iha fil qabri, sababu hii sura itamtetea msomaji wake kaburini. Wa hiya 30 aya, ina aya 30. Watusamma alwaqiya, sura hii inaitwa kinga. Kinga ya nini? Ni kinga ya adhabu ya kaburi. Na kuombeni Waislamu tuichukue vizuri hii. Imamu Qurtubi rahimahullah ameleta hadithi, anasema rawa Tirmidhi an Ibn Abbas. Sikilizeni vizuri hichi kisa.
Pokea Imamu Tirmidhi katika kitabu chake Sunan Tirmidhi kutoka kwa Ibn Abbas, sahaba huyo anasema, Abdullah ibn Abbas anasema, daraba rajulun min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khibaahu ala qabri wa huwa la yahsibu annahu qabrun. Alisimika hema, daraba rajulun, alisimika mtu, min ashabi rasulillah, miongoni mwa masahaba wa Mtume, khibaahu, hema lake, ala qabri, juu ya kaburi, wa huwa la yahsibu annahu qabru, alikuwa hajui kwamba ni kaburi. Huyu sahaba alikuwa anasafiri, ametoka Madina katika safari zake za maisha yake, mihangaiko, unajua jangwani, nchi za Kiarabu ni majangwa. Akafika pahala amechoka, akachukua hema lake akasimika pahala ili apumzike, kumbe ni kaburi. Mnapafahamu? Kwa mfano hapa tunapopita sisi, ukiangalia miaka 2000, miaka 5000 iliyopita kuna makaburi hapa, ni makaburi hapa. Allah anajua ni watu gani waliozikwa hapo, ni nani na nani. Allah anamjua mmoja baada mmoja. Sasa huyu bwana alikuwa anasafiri katika masahaba wa Mtume, daraba khibaahu, akawa amesimika hema lake, ala qabri, juu ya kaburi, wa huwa, naye huyu sahaba, la yahsibu annahu qabr, bimaana la ya'lam, hakujua kwamba ni kaburi. Sikiliza vizuri, Abdullah ibn Abbas anaeleza, fa idha, kumbe qabru insan, ni kaburi amezikwa mtu. Yaqra'u surata al-Mulk, akamsikia pale aliposimika bendera, aliposimika hema lake, akamsikia mtu chini anasoma suratul Mulk, Tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Akamsikia mtu anaisoma hii sura, sauti inatoka chini ya ardhi kwenye kaburi. Kwa mfano hapa tulipo tumsikie mtu anasoma kutoka hapa. Tumeelewana vizuri? Mwamba, umenielewa? Mzee Mwokoto, umenielewa? Yaani unamsikia mtu anasoma hapa. Sasa yule sahaba akamsikia anaisoma hii sura, anaisoma hii sura, akajiuliza, fa idha qabru insan, kumbe ilikuwa ni kaburi la mwanadamu. Yaqra'u surata al-mulki, anasoma sura hatta khatamaha, mpaka akaimaliza ile sura. Yule bwana ameshangaa, na pale haoneshi kama kuna kaburi. Yule bwana akaendelea na safari yake. Aliporudi, faata nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alipofika Madina akamfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akamsimulia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah. Wakati huo ina maana Abdullah ibn Abbas alikuwepo katika lile jambo. Wakati yule sahaba anamuuliza Mtume, Abdullah ibn Abbas alikuwepo. Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, darabtu khibai ala qabrin, nimesimika hema langu juu ya kaburi. Wa ana, na mimi wakati nasimika lile hema, la ahsibu annahu qabrun, sikujua kwamba ni kaburi. Fa idha qabru insan, Mtume anamsikiliza tu, kumbe lilikuwa ni kaburi la mtu. Yaqra'u surata al-Mulk, anasoma suratul Mulk hatta khatamaha, mpaka akaimaliza ile sura. Mmenisikia Waislamu? Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, hiya, hiyo sura uliyomsikia yule jamaa anaisoma humo kaburini, hiya almania, ndiyo sura inayomziwia msomaji wa sura hiyo na adhabu ya kaburi. Hiya almunjia, sura hiyo ndiyo sura inayomuokoa mtu kutokana na adhabu za kaburi. Tunjihi min adhabi alqabri, inamuokoa kutokana na adhabu ya kaburi. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waditu, ninatamani, Anna tabaraka alladhi biyadihi almulk, kwamba hii sura tabaraka alladhi biyadihi almulk fi qalbi kulli mu'min, ingekuwa katika moyo wa kila mu'min anaisoma. Natamani. Maana yake nini? Kila Muislamu anaisoma hii sura, Mwenyezi Mungu anamuepusha na adhabu ya kaburi, anamuepusha na adhabu za kaburi. Hii Suratul Mulk. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema inna suratan min kitabillah, hakika ipo sura moja katika Qur'an, ma hiya illa 30 aya, hii sura haina aya za ziada isipokuwa ni aya 30. Shafaati lirajulin, sura hii ilimtetea mtu alipokufa, hata akhrajatuhu minan nari yauma alqiyama, mpaka itakwenda kumtoa siku ya kiyama motoni. Suratul Mulk itakwenda kumwambia ya Rabbi, huyu alikuwa akinisoma, ya Rabbi, huyu alikuwa akinisoma. Wa adkhalatuhu aljannata, na itamuingiza peponi. Masahaba wanamsikiliza tu, akamwambia wahiya, nayo sura yenyewe sura Tabaraka. Akhrajahu Tirmidhi bimaana ni sura Tabaraka. Haya, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema idha wudi'a almayitu fi qabrihi, sikiliza vizuri, anapoingizwa maiti kaburini mwake, fayuta, huwa anaendewa na wale malaika, wanamjia malaika, min qibali rijlaihi, upande wa miguuni, fayuqalu, wanaambiwa wale malaika, laisa lakum alayhi sabilun, hamna njia ya kuja kumfuata huyu, msije huku. Sura inawaambia malaika msimsogelee huyu. Suratul Mulk inaambia msimsogelee huyu. Fa innahu kana yaqumu bi suratil mulk ala qadamai, alikuwa anaisoma hii sura siku nyingine amesimama kwa miguu yake anasoma Suratul Mulk. Waislamu tuko pamoja hapo? Nachukua faida hiyo. Sura yenyewe inasema thumma yu'ta min qibali ra'si, malaika wanakuja upande wa kichwani sasa. Fayaqulu lisanuhu, ulimi wake, ulimi unasema laisa lakum alayhi sabilun, hamna njia ya kumfuata huyu jamaa. Fa innahu kana yaqra'u bi, alikuwa akinisoma mimi kwa kutumia mimi Suratul Mulk. Fa innahu kana yaqra'u bi, alikuwa akisoma kutumia mimi ulimi Suratul Mulk. Thumma qala Abdullah ibn Mas'ud akasema hiya almani'atu min adhabillah, hii sura ndiyo itakayomtetea mtu kutokana na adhabu za kaburi. Ndugu zangu, hii inaonesha nini? Inaonesha fadhila ya hii Suratul Mulk na fadhila ya kuisoma Qur'an. Twende katika hii sura nyingine, isikilize hii hadithi. Anaisimulia Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, anaitwa Bara Birra walaysa bila walaysa bala Bara. Huyu sahaba lau aqsama ala Allahi la abarra, kama akiomba chochote kwa Mungu, Mungu anampa. Bara ibn Azib anasema kana rajulun, sikiliza vizuri sana hadithi hiyo. Kana rajulun yaqra'u surata al-Kahfi, siku moja mtu mmoja katika masahaba alikuwa anaisoma Suratul Kahfi. Wa indahu farasun, na wakati anasoma Suratul Kahfi alikuwa na farasi marbutun, yule farasi alikuwa amefungwa bishatanaini, amefungwa na kamba mbili, mguu huu kamba, mguu huu kamba. Inaelekea ilikuwa ni farasi mtukutu kidogo. Wakati anasoma ile Suratul Kahfi na farasi wake amemfunga, fataghashatuhu sahabatun, akafunikwa na wingu, kikaja kiwingu. Tunaelewana? Mnanielewa? Fataghashatuhu sahaba ay ghattatuhu, akafunikwa na kiwingu. Faja'alat tadnu, wakati yule bwana anaisoma Suratul Kahfi, kile kiwingu kikawa kinamsogelea yule bwana anaisoma Suratul Kahfi. Waja'ala farasuhu yanfiru minhu, Minha, na yule farasi akawa anakimbia kile kiwingu, anaona kiwingu kinashuka, yule farasi anatazama kile kiwingu, anakimbia huko, anakimbia huko, na hawezi kutoka kwa sababu amefungwa kamba. Falamma asbaha, yule bwana hakujua. Falamma asbaha, palipopambazuka, ina maana ilikuwa ni jioni. Ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alimwendea Mtume. Fadhakara lahu dhalika, akamweleza akamwambia, ya Rasulullah, mimi jana nilikuwa nipo nyumbani nasoma Suratul Kahfi, wakati nasoma Suratul Kahfi likashuka wingu wa kusoma Qur'an. Kila nikimuona Ramadhani, na nimemuonesha mtu na nikamwambia, huyu bwana, huu ni mwaka wa 25, namjua ni mtu wa kusoma Qur'an. Kuna wakati ndani ya Ramadhani anaimaliza Qur'ani mara tano. Mara tano. Na ukikutana naye njiani huwezi kumjua mpaka uoneshwe. Kawaida ya watu wema hawana kiki, kwa mtu wa kawaida tu. Usiwe ni mtu wa kuonyesha kwamba wewe ni nani. Tembea tu kawaida, wanaokujua ndio watakujua wewe ni nani. Kama vile wacheza karate. Mcheza karate akipita hapa sitomuona kama bwege bwege tu, si ndio? Kamtanie uone. We akikugusa tu namna hii, qalu inna lillah, wanaweza kusema jamaa kashukiwa na jengo nini? Sema sio jengo, kamgusa tu, kamgusa tu, amemgusa ndio bujuru taekwondo. Lakini mkimkuta barabarani anatembea kama bwege bwege hivi, mchokoze uone. Sawa. Sasa na kuna watu wengine huwezi kumjua Sheikh, ukimkuta barabarani unamuona kama bwege bwege, lakini ukiingia katika kusema hey, bana, kumbe shekhe huyu, shekhe ulikuwa umjui, mtu wa kawaida tu, sawa, hana kiki, hana mikwara. Ukiingia katika viwanja sema kumbe. Na ndio maana hata matajiri wakubwa wenye hela umeona wanajipiga selfie kwenye WhatsApp. Umemkuta tajiri anajipiga selfie, wale wenye hela anajipiga selfie. Tatizo liko kwa wewe na mimi wenye buku tano. Kero, mtu ana shilingi 5,000 mfukoni. Hey. Na kuna wengine wataanza kuonyesha futari za leo. Futari yenyewe miogo, viazi, uji, chai ya rangi ama sema mkandaa. Sawa. Sasa ndugu zangu, tuisome Qur'an. Wallahi Qur'an ina fadhila kubwa sana. Angalia wingu linateremka panaposoma Suratul Kahf. Qur'an. Mtume akasema hiyo ni sababu ya baraka ya Qur'ani inasomwa. Haya, hadithi nyingine, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfan min kitabillah, atakayesoma herufi moja katika Qur'an, alif falahu hasana, anapata jema. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja ni sababu ya yani ni sawa sana mara 10. La aqulu alif lam mim harf, Mtume akamwambia sikusudii kwamba alif lam mim harf, walakini Mtume akasema alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kwa ina maana mtu unaposoma alif lam mim unapata thawabu 30. Quran. Rawahu Tirmidhi fi abwab thawab al-Quran, babu ma jaa fi man qaraa harfan min al-Quran ma lahu min al-ajri, hadithi 2912. Ndugu zangu, Quran kitabu kitukufu sana, na sisi Waislamu tumekuwa wanyonge, tunakosa baraka sababu tumeiacha Quran. Na nimeamua nizisome hizi kwa sababu Suratul Mulk imeanza mwanzoni na fadhila ya Quran. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran, Muislamu ambaye hajahifadhi chochote katika Quran, kalbaitil kharib, ni kama jumba gofu. Rawahu Tirmidhi fi abwab thawab alquran, babu alladhi laysa fi jawfihi Quran kalbaitil kharib, hadithi 2914. Kwa ina maana kwamba Muislamu ambaye hana Quran Ni kama jumba la gofu tu. Na hao tuko wengi, tuko wengi. Na kwenda hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mtume anasema innama mathalu sahibi alquran, mfano wa yule mtu ambaye ni mtu wa Quran, kamathali libili almuaqqala, ni mfano wa ngamia aliyefungwa. In ahada alaiha amsakaha, akiwa anamwangalia yule ngamia atamdhibiti. Wa in atlaqaha dhahabat, lakini akimwachia yule ngamia ovyo ovyo ataondoka. Rawahu al-Bukhari. Maana yake ni kwamba Quran kila unapoifuatilia inabakia, ukiifuatilia inaondoka. Ni rahisi sana kuisahau Quran, ni rahisi sana kuisahau Quran. Ndugu zangu, tujitahidi tuisome Quran. Quran ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende katika hadithi nyingine ya nne. Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi radhiyallahu anhu. Mkifika pale Makka, simama mlango namba 79 uweke mgongoni, Bab Malik Fahd. Mbele yako kuna hoteli Daru Tauhid, nyuma kuna mlima unaitwa Jabal Umar. Jabal Umar ndiyo mlima ambapo ndipo kwao Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mwamba alikuwa mwamba, alikuwa Mungu amemuumba vizuri na alikuwa na ubavu wa kupigana Umar. Umar siku alipotaka kusilimu alikwenda kwenye Alkaaba akaambia, leo ninasilimu, mwenye ubavu asimame. Masahaba wote walikimya kimya, lakini mwamba alikwenda. Na siku alipotaka kuhama Maka kwenda Madina, masahaba wote, hata Mtume amehama kwa siri, lakini mwamba alikwenda akaambia, leo ninahama, namfuata Rasulullah. Anayetaka mkewe abakie kizuka akae eda anifate. Mwamba huyo Umar ibn Khattab. Na alikuwa wakati wa tawafu, watu wakitufu, anaonekana Umar peke yake, wengi walikuwa wanafika kiunoni. Radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu Umar ibn Khattab. Mama Aisha alipokuwa anamtazama Umar anasema, kana Umaru idha masha asra, Umar alipokuwa akitembea anatembea mwendo wa kasi. Wa idha takallama asma, akiongea unajua kwamba kuna mwanaume kaongea. Wa idha daraba auja, we akikupiga unajua nimepigwa. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Uislamu unatakiwa uwe mkakamavu, sio unaguswa kidogo inshallah inshallah, nawe Mungu atakulipa. Basi hata uwezi mtemee mate, au unasemaje? Si uwezi mtemee mate, umeshindwa kabisa. Kama taviatu mwanangu, amsha popo, unakula winga tu, hizo nazo nguvu. Sasa inshallah utaona, utaona inshallah. Leo unaonyesha, lakini ukijiona kwamba wewe hujiwezi, fanya kama unakunja suruali afu unafanya kama vile unakunja kanzu, wakati anasema njoo njoo, wakati jamaa anakuambia njoo njoo, huyo umesepa mwanangu. Hiyo nayo nguvu. Tumeelewana jamani? Sasa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema anna nabiyya, hakika mtume qal, amesema. Waislamu isikilizeni hadithi na tuangalie hali yetu duniani. Inna Allaha, hakika ya Allah, yarfa'u yu'azzimu, anawatukuza, bihadha alkitab, bihadha alkitab, ba'u sababia au ba'u almulabasa, kwa kutumia kitabu hiki, aqwaman, watu, wayadau bihi, na anawaweka chini, wanakuwa dhalili kwa sababu ya kitabu hiki, akharin, watu wengine. Rawahu Muslim fi kitabi al-Musafirin, bab fadl man yaqum bil Quran wa yuallimu. Hapa tunapata fundisho kwamba kwa nini tumekuwa wanyonge sana. Qur'ani tumeipuuza, tumeidhalilisha Qur'an, hatuna thamani na Qur'an.
Hatuwajui watu wa Qur'an. Waangalie watu wa Qur'an maisha wanayoishi. Waangalieni walimu wa Qur'an maisha wanayoishi. Hawa walimu wa Qur'an. Ziangalieni madrasa za Qur'an. Ada ya madrasa kwa hapa sijui Kariakoo, Magomeni, baadhi ya madrasa buku 2, 2000 au jero 500 baadhi ya madrasa. Lakini 1000 wazazi hawatoi madrasa ada ya shule ya chuo. Kweli si kweli? Nasema kweli si kweli? Imeenda hiyo. Lakini shule wanatoa hawatoi? Na because wanasema ukisoma Qur'ani utapata wapi ajira? Si ndio hoja zetu? Tutakuwa ustazi ustazi, tutakuwa kama ustazi Rusaganya vile. Tutakuwa ustazi ustazi. Sawa, utakuwa ustazi ustazi. Ukitaka kuoga janaba unakwenda kwa nani? Si unakwenda kwa ustazi? Ukitaka kufunga ndoa unakwenda kwa nani? Sasa Qur'an. Sasa walimu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya. Jumlisha na hao maimamu wao. Yaani ukimchukua mwalimu wa Qur'an na imamu wao, ukiwachukua na waadhin, unasema Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma in kanu muhsinin fazid fi hisabi wa in kanu musii'in fatajawaz anhu. Taaban walimu wa Qur'an. Mwalimu wa Qur'an ama shekhe akionekana yuko hovyo hovyo nyanga nyanga, ndio anaonekana ustadhi mcha Mungu. Lakini ukionekana uko smart, siku nyingine unaweza kuonekana umepanda gari au umevaa hivi, watu wanashangaa. Siku moja nilipita mtaa mmoja Kariakoo, nimevaa viatu Skechers, viatu Skechers ninavyo. Skechers hiyo mwanangu, sio kutoka Bongo, kutoka Arabuni Skechers. Maana ukiletewa hapa feki. Nimenunua reali 300 Skechers. Siku nimevaa mwanangu, sema ustazi umeua leo. Nimeua nini? Mwamba umepiga Skechers leo ya kunesanesa. Siku ya pili nimefanya makusudi, nimevaa yeboyebo. Kusudi tu nikavaa yeboyebo. Na yeboyebo zenyewe zimetoka Arabuni, sio za hapa Kariakoo. Maana yeboyebo zangu mimi zote zinatoka Arabuni. Waarabu zipo kule. Basi nikamwambia bwana njoo bwana, vipi leo? Sasa vipi? Leo unaonekana kiustazi ustazi. Kisa nimevaa yebo yebo. Sawa. Sasa subhanallah. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saadatul mar'i thalatha, mafanikio ya mtu mambo matatu. Aljaru salih, ukiwa ni jirani mwema. Hii hadithi iko katika Al-Adab al-Mufrad ya Imam Bukhari. Yani mafanikio ya mtu ukitaka, yani mafanikio kwamba mtu mambo yake ni mazuri, mambo matatu yachukue hayo. Aljaru salih, ukiwa na jirani hata kama sio Muislamu lakini hakukeri, basi sema alhamdulillah. Fanikio ya pili, walbaitul wasi', ukiwa na nyumba yenye nafasi, nyumba yenye nafasi, mjengo. Hiyo ni hadithi Mtume amesema hiyo, sio Miruzanganya, katika Al-Adabul Mufrad, Kitabu al-Jiwar, ukiwa na mjengo mzuri. Mafanikio ya tatu, wal markab alhani, na usafiri mzuri. Haya yote ameeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa chukua mfano, mkute imamu huyu kwa mfano muadhin ana nyumba nzuri, halafu ana jirani yake mzuri, lau kama si Muislamu lakini ni jirani, wanaishi vizuri. Pili, ana nyumba nzuri. Tatu, ana usafiri, ukamjua kwamba huyu ni shekhe, tutakomenti hatukomenti? So, kazipata wapi? Kazipata wapi? Na sasa Mtume akasema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwama wa yadh'u bihi akharin, hakika Mwenyezi Mungu Anawanyanyua watu kwa kuitumia hii Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni, hii Qur'an ni kitabu ambacho kina fadhila kubwa sana sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu, Abu Umama anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume anasema hivi, iqra'ul Qur'ana, someni Qur'an Waislamu, fa innahu, hakika hii Qur'an, yati yawm al-qiyama, Qur'an hii itakuja siku ya Kiyama, shafi'an li ashabi, itakuja kuwatetea wale walikuwa wakisoma Qur'an. Qur'an yenyewe wallahi itasema, ya Rabbi, muache huyo huyo amenisoma sana. Rawahu Muslim, kitab Salatu Musafirin, bab fadl qira'ati al-Quran, hadithi ya 840. Kwa ina maana Qur'an inakuja kumtetea mtu siku ya Kiyama. Tuisome Qur'an, tuipende Qur'an, tuitetee Qur'an. Hata kama wewe si mtu wa Qur'an, basi jenga mazingira ya kuitumikia Qur'an. Tuisome Qur'an ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Na pahala panaposoma Qur'an, rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa zinashuka na huwa zinawazunguka wale ambao wanaisoma Qur'an. Kuna msikiti mmoja ambao mimi naswali salatul fajr pale Magomeni Kagera, msikiti wa Istiqama pale Ibada, ndipo ninaposwali salatul fajr. Kuna watu wameweka timu yao pale, kila wakimaliza salatul fajr, pakishaletwa nyiradi na kuomba dua, wanakaa pembeni kama pale, mmoja anasoma wenzake wanamsikiliza, mmoja anasoma wenzake wanamsikiliza, wakimaliza wanaomba dua, wanaondoka. Ni ada nzuri sana, ni ada na tabia ya watu wema hii, tushikamane nayo. Tuianzishe hii katika misikiti, ama tuianzishe hata katika group. Watu wanaweza kaamua tu kwa siku watu wanakutana pahala, huyu ataleta kahawa, huyu ataleta chai, ataleta juisi, ataleta nini, mnasoma, mkimaliza mnaomba dua, kisha mnaondoka. Wallahi hamwezi kukosa kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuisome Qur'an. Ada hii niliikuta Sudan kabla haijavurugika Sudan, kabla Sudani bado ni Sudan, mji wenye neema na baraka, nilikuta hii ada. Baada ya maghrib wanakaa sehemu kama kwenye kona vile, wanasomeshana Qur'an. Wakimaliza wanakunywa chai, nini, kahawa, tangawizi. Na ada hii walikuwa na vile vile, nikaenda nikaikuta hapa Palestine, Masjidul Aqsa. Hapa Masjidul Aqsa wana tabia hiyo pale, wenyeji wa pale. Utaona baada ya salatu al-fajr au baada ya salatu al-maghrib wanakaa kwenye kona, wanakaa kwenye viti, wanasomeshana Qur'an. Halafu baada ya hapo wanapeana vyakula, chai, tangawizi, kahawa. Lakini hapa mlangoni Masjidul Aqsa kuna watu karibuni watatu, wanne, watano, kila mmoja na chupa zake. Kila anaingia mtu, gahawa gahawa, chai chai, zanjabil zanjabil, tabgha moya. Yani unataka chai sawa, unataka kahawa chai, unataka nini? Ukichukua kikombe cha kahawa, ukishika ukianza kunywa, anakwambia sallu ala nabi, msalie Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi. Unamsalia Mtume na huku unapiga kahawa chai. Hii ni ada nzuri, hii ni ada ya watu wema. Hebu tujaribu kujenga tabia hii. Mnasemaje ndugu zangu? Wanaweza wakaanza watu wawili, watatu, wanne, watano, na inawezekana katika wale mmoja Qur'an hajui kuisoma, lakini yeye anakuwepo pale tu anasubiri baraka ya Qur'an. Leo hawezi kujua, lakini yeye Qur'an hajui kusoma, yeye kaleta chai sawa, kaleta alkasus sawa, kaleta tende, kaleta korosho, kaleta vitumbua. Hizi ni tabia ndugu zangu. Qur'an, tujenge utamaduni wa Qur'an na tabia za Qur'an, tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuimalizie hii aya mwisho ambayo ni aya ya kwanza, samahani, aya ya kwanza. Allah anasema tabarakalladhi biyadihi almulku, ametukuka na kutakasika Mungu ambaye katika ufalme wake, katika mikono yake ndiyo kuna ufalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah ana uwezo wa kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah ni muweza wa kila kitu, kila kitu, majini, malaika, wanyama, wadudu, wanadamu, viumbe wote hawana uwezo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiyo Qadir. Wa huwa ala kulli shay'in, shay'un ni nakira wan nakira tufidu al-umum, ina maana Allah ni Qadir wa kila kitu. Katika faida ndugu zangu, jina la Mwenyezi Mungu Qadir, Qadir ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ina sura 114. Jina la Mwenyezi Mungu Qadir limekaririwa katika sura 114, sura mbalimbali na aya mbalimbali, limekaririwa mara 40. Limekaririwa mara 40 katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi khalaqa almauta, yeye ndiye ameumba kifo. Kifo hiki ambacho watu wote wanakiogopa, wote wote. Eti kuna mtu asiogopa kifo? Anyoshe mkono. Chezea kifo wewe. Mwamba huyo, mwamba popote pale anashuka, wakati wote Mungu amepanga anakuja. Sasa Allah anasema alladhi khalaqa almauta, yeye ndiye amekiumba kifo. Kwa hiyo midhali amekiumba kifo, ndiyo maana yeye ni Alhayyu Alqayyum. Allah ana uhai wa milele, hafi. Allah hafi, la yamutu. Mtume anasema waljinnu walinsu yamutun, majini na wanadamu watakufa, lakini Allah hafi. Allah hafi, hafi na hatokufa abadan. Lakini kila kitu kilichopo duniani kitakufa na dunia itakufa, na kufa kwa dunia ni kuondoka. Alladhi khalaqa almauta walhayata, Allah ndiye ameumba kifo na uhai. Kwa nini Allah ametanguliza kukitaja kifo? Angesema alladhi khalaqa alhayata walmauta. Kwa nini ametaja kifo? Ili kupiga mkwara tutishike. Kifo kinatisha. Liyabluwakum, ili apate kukujaribuni enyi wanadamu. Ayyukum ahsanu amala, kwa kifo ni yupi kati yenu atakayekuwa na matendo mema? Wa huwal aziz, Allah ndiye mtukufu mwenye nguvu, al-Ghafur, msamehevu wa waja wake. Wa huwa al-aziz, Allah jina lake ni Aziz. Katika Quran ametajwa mara 88. Al-Aziz, jina Al-Aziz limetajwa mara 80, mara 88. Al-Ghafur imetajwa mara 80. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jina ambalo la Allah limetajwa sana kuliko majina yote ni Allah. Allah, lafdhul jalala, jina la Allah limetajwa katika Quran mara 2699. Mara 2699. Kwa hiyo unaweza hata vile vile ukafanya ni uradi wako katika haja zako. Ya Allah, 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 mara 2699. Kisha unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha taja shida zako. Wa huwa Al-Aziz, Allah ndiye mtukufu, Al-Ghafur ndiyo mfutaji wa madhambi kwa waja wake. Kwa hapa leo panatosha, inshallah kesho tutakutana tena kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atupe afya njema, atupe uhai, tukutane tena katika kuyazungumza maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kuna wenzetu wagonjwa, Allah awape afya njema. Kuna wengine wapo mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wengine madaktari wameshindwa kabisa, Allah awape afya njema. Kuna wengine wanatembea barabarani kwa sababu ya kutafuta riziki zao, Allah awape afya njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kazi zao za riziki ni ngumu, Allah awafungulie kazi zao, na wale ambao hawajapata watoto, hawajapata uzazi, Allah awajalie wapate uzazi, na wale ambao wana dhiki ya kila namna, Allah awaondolee dhiki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani na baraka na utulivu katika nchi yetu. Tunamuomba Allah atupe amani na baraka na utulivu katika nchi yetu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, Allah atupe amani.
Allah atupe amani, Allah atupe utulivu, Allah atupe utulivu. Yoyote ambaye itakuwa ni sababu ya Watanzania kukimbia nchi yao, kuwa na wasiwasi na nchi yao kwa sababu ya maslahi ya siasa yake, Allah anamjua, ashughulike naye yeye. Watanzania tubakie salama. Ya Rabbi, neema hii ya amani umetupa sisi Watanzania, umetupendelea sisi, ni mtihani kwetu. Je, tutaitumia namna gani? Ya Rabbi, tujalie Watanzania tujue thamani ya amani. Ya Rabbi, tujalie Watanzania tujue thamani ya amani na utulivu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.